Sehemu ambayo watu wakubwa wanatokea. Nikamuuliza ni wapi, akanambia unamuona mtu nayemuinua. Unajua walioinuka ambao mnawashangaa wako mikoa mbalimbali, walitoka katika mbegu ile. Huyu ni mtu mkubwa, na kama mimi ni nabii wa uongo basi atabaki kuwa mdogo, ila kama ni mtu nayeongea kweli na nimetumwa kweli, simama mtu wa Mungu, it's okay, it's okay. Kama nimetumwa kweli, simama, simama. Kama nimetumwa kweli, sijaja tu kukufungua wewe. Roho wa Mungu ameniambia ni ufungue mlango wa kiwango kingine, na aliwaona Watanzania wakikimbia na Mbeya ikawa kwa mara ya kwanza. Sema amen. Imempata mtu ambaye watu wanavaa vitambaa, hata mataifa mengine wanakuja kutoka Kongo, Malawi, watakuja na watu wataona hata jina alilopewa halitoshi. Watu watamuita majina mengi zaidi ya yule anayeitwa, maana Mungu anaenda kumpa jina, jina ambalo hapana atakayemwondolea. Karamakatapo atawatangulia wenye umri mkubwa, kwa sababu siku zake zitakuwa nyingi kuliko umri wake. Anaitangulia kesho yake kwa matokeo makubwa kuliko umri wake, na Mungu ataweka hekima na utisho juu yake, na Mungu ataweka matendo. Naliona sauti yake ni kama mawimbi ya maji mengi, hapana atakayeizuia. Hii sauti itakuwa zaidi ya sauti ya redio maarufu, na kabla hamjawa na redio, redio mtakuwa nayo. Kabla hamjawa na redio, Mungu atampa sauti. Karamakatapo shaka. Na kila mtu atajivuna kuwepo mahali alipo, na mahali alipo Yesu atakuwepo. Naomba ukae asante.